Sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea kuangalia mtihani KCSE mwaka wa 2019. Leo tunaangalia swali la tano katika karatasi ya tatu. Hivyo swali hili liliuliza kuchanganua unafiki unavyoshughulikiwa katika Shogake Dada Ana Ndevu. Kwanza, Safia anaaminiwa na wazazi wake ilhali anawahadaa kupitia matendo yake. Kuwahadaa ni kule kuwadanganya. Pili, Safia alimleta Kimwana wazazi wake wakijua kuwa ni msichana ilhali alikuwa mwanamume. Hivyo kumbuka maana ya unafiki ni ule utovu wa ukweli katika mwenendo wa binadamu, hasa kwa lengo la kujipatia sifa. Au unaweza kusema unafiki ni hali ya kujifanya kuwa mkweli au ni ile hali ya kutokuwa mkweli. Tatu, Safia anamleta rafiki yake, yani Kimwana, akisingizia kuwa wanasoma ilhali walishiriki mapenzi. Nne, Safia hujifunika gubigubi akiwa mbele ya wazazi wake ilhali alifanya kinyume akiwa faraghani. Safia alipoulizwa na mamake kuhusu hali yake alisingizia kuwa ni malaria. Bali tunajua jambo hili halikuwa kweli, alikuwa mjamzito. Sita, Kimwana waamkua wazazi wa Safia heshima, hali ni mtovu wa maadili, sababu anashiriki mapenzi na Safia. Tunaona unafiki wakati Kimwana alijifunika sura ili asionekane na wazazi wa Safia waliodhani ni msichana ilhali alikuwa mwanamume. Nane, wazazi wa Safia walisawiriwa kama wachamungu ilhali waliwasimanga watoto wa wengine. Sasa pale walikuwa kitandani. Tisa, Safia anajitetea na kusema kuwa mamake alimfikiria vibaya na kuwa yeye anajilinda. Yaani ulikuwa ni unafiki kwa sababu tunajua vizuri hakuwa anajilinda. Pia pale pale kulikuwa na swali la mtindo katika Shogake Dada Ana Ndevu. Kwanza tueleze maana ya mtindo. Mujibu wa KW Wamitila anasema kuwa mtindo ni jumla ya mbinu au sifa zinazomwezesha mwandishi kuwasilisha ujumbe wake. Yaani huelezea mwandishi anavyounda kazi yake. Hivyo anasema kuwa dhana ya mtindo hurejelea sifa maalum za mwandishi au yale mazoea ya mwandishi kujionyesha kwenye fani zake au katika ule uandishi wake. Hapa anazungumzia jinsi ya kuteua msamiati, tamathali za usemi, taswira, wakifishi, sentensi kwa namna ambayo inampambanua, yani inamtofautisha na mwandishi mwenzake. Hivyo hapa ulikuwa tu unaulizwa mtindo uelezee kama tamathali za usemi zilizopo au mbinu kwa kijumla au namna ambavyo sentensi zilivyoandikwa fani kwa kijumla. Swali ilikuhitaji kuchanganua mtindo katika dondoo ifuatayo kutoka Shogake Dada Ana Ndevu. Bi Hamida alitunga donge kifuani mwake na donge likaja juu likampanda na kumsakama kooni. Kweli uongo, kweli au uongo, yale maneno ya binti yake? Labda kweli anamfikiria mambo mabaya binti yake tu. Labda kweli dhana yake ni mbovu. Bi Hamida alichanganyikiwa na mambo. Alivutwa huku na huku na nafsi yake yenye chagizo. Upande mmoja sauti yake ya ndani ilikuwa inamtetea Safia, na upande wa pili wa nafsi yake ilikuwa ikimshuku Safia. Sauti zake zote mbili zimo ndani ya kiwiliwili chake zinamvuta yeye mtu mmoja, Bi Hamida. Hatimaye hakutambua afanye nini. Hivyo mtindo hapa unajionyesha vipi? Kwanza kuna matumizi ya nahau. Alitunga donge kifuani mwake, yaani kuonyesha uchungu moyoni. Kuna hisi ni kuvipa vitu visivyokuwa na uhai, ni kuvipa vitu Hisi ni kuvipa vitu visivyokuwa na uhai kufanya kama binadamu, uhaishaji. Yaani donge likaja juu likampanda, donge haliwezi likapanda, ni binadamu tu anapanda. Yaani hapa litumika kuonyesha athari za hisia. Au vile vile kuna tashihisi pale, kupandwa na uchungu au sauti kumvuta. Sauti haiwezi ikavuta, yani imehaishwa kufanya kama binadamu. Tatu, kuna taswira uoni, yaani ile picha inajitokeza kwenye akili. Donge likaja juu, nini kama tunaiona. Kuna swali la balagha, ni swali lisilohitaji jibu. Kweli, uongo. Kuna urudiaji. Urudiaji tunaweza kuita takriri. Takriri ya neno kweli, uongo, inaitwa takriri neno. Ni kuonyesha mvutano akilini mwake, yaani akilini mwa Bi Hamida ambaye alikuwa ni mamake Safia. Pia kuna usambamba. Usambamba ni takriri za kimuundo ambapo huangalia urudiaji wa kikundi cha maneno. Hivyo iko pale, labda kweli anamfikiria mambo mabaya binti yake tu, labda kweli dhana yake, unaona. Saba, kuna ulinganuzi wa ukinzani wa mawazo, ni kule kupingana kwa mawazo, mgongano, yani kumtetea na wakati huo kumshuku. Kuna tanakuzi, na tanakuzi ni mbinu ya kusisitiza ujumbe kwa kuambatanisha maneno ya kinyume au yanayokanushana, kama vile unasikia hana mbele wala nyuma. Nini mali maneno ambayo ni kinyume yameambatanishwa ni kusisitiza ujumbe. Na maneno ambayo yanaonyesha tanakuzi pale kwenye dondoo yetu ni kweli, uongo, kutetea, kushuku. Mwisho kuna chuku, kule kutia chumvi, yani sauti kumtetea au haiwezekani. Kumbuka mambo yanawezekana. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.